Ndivyo Nepal walivyofanya. Walikuwa wana TikTok ya zao hizi kama wanavyofanya sisi. Wakipanga maandamano, polisi wamewazuia, wamewapiga, wamewanyanyasa, wasichana wamebakwa, wanaume wanatekwa, kama Tanzania unavyoona hivi hivi. Wala sio jambo geni. Wakasema tutafanya nini kila tukipanga mipango? Hawa jamaa wanatugundua, wanakuja wanatukamata, wanatuua, wanatubaka. Ndio wakagundua kitu kinachoitwa Discord. Mtandao wa Discord huwezi kuhaki. So jamaa mwenye miaka 18 alipokuwa ameingiza wale vijana ndani ya Discord, aliwaingiza kama kuna challenge fulani hivi za masherehe manini, wakajaa mle ndani wengi mno. Baadaye wakabadilisha kibao, vipi mnaonaje ili taifa letu linakoelekea? Watu wakaitika, hamna, tukubaliani na serikali, hatukubaliani. Wakapanga mikakati, tufanyeje? Ah, tuingie tu barabarani, tupinge, tuharibu, tuchome, tunini. Kila mtu akatoa mawazo yake tofauti tofauti. Wakasema sasa kama vijana wengi wako hivi hawana ajira na wanateseka, wanauawa, wanabakwa, wake zao wanasingiziwa. Yaani mtu anakusingizia kesi alafu anamchukua mkeo. Unatembea mtu anauza figo yako, huku unatembea mtu anauza figo yako. Ndio nchi ilikuwa imefikia hapo. Watu walikuwa wanatekwa na uwa kiholela. Kama unavyoona Tanzania. Walipopanga mipango yao ndani ya Discord, wakakubaliana, vijana wakasambaza vipeperushi baadhi ya sehemu. Ndugu, walijaa mji mkuu siku 7, wakachukua nchi yao. Wakachukua nchi yao. Lakini wamejaribu kukomboa taifa zaidi ya mara 25. Kila wakijaribu wanauawa, polisi wanazuia, wanawapiga, wanawatishia kuwaua, kama Tanzania hivi. Sasa ndio maana kwenye nchi zenye udikteta kama unavyoona inavyotengenezwa hii Tanzania, anatoka rais huyu anamwandaa mwanae, mwanae anamwandaa mwanae, mwanae anamwandaa mwanae. Nchi zenye utawala huo hazina Discord. China haina Discord, Iran haina Discord. Na adhabu yake ukikutwa na Japan pia hamna Discord. Ukikutwa na hiyo Discord kama Japan miaka 30, China unanyongwa, Iran unanyongwa. Hebu angalieni huo mtandao ulivyo tunaochezea sasa hivi, kama vile tuna, yani kama unajua sisi tuko huru ndugu, tuko huru. Tujitahidi kupambana hii serikali tuingoe. Tukishindwa kuingoa safari hii, sidhani kama kuna uwezekano mwingine kuja kuingoa tena, kwa sababu wanatoa fedha nyingi. Yaani kilichotokea tarehe 29 hawataki kije kitokee tena. Na ndio maana sasa hivi watu walio, yani wale viongozi au wanajiita viongozi wale wamewekwa pale na jeshi. Tunalilaumu jeshi la polisi, tunalaumu jeshi la wananchi. Wanasema uchaguzi ulikuwa huru. Hakuna uchaguzi wa huru na haki. Tumeshuhudia mauaji ya watu wasiokuwa na hatia wakipinga uchaguzi na udhalilishaji unaoendelea ndani ya nchi, walizawadiwa kifo. Kila aliyetoka kupingana na uchaguzi ule, maanake ulifanyika kwa nguvu, alizawadiwa kifo. Kwa hivyo nataka niwahakikishie nchi haiko salama. Tuzidi kupambana wote, vijana tuingie Discord pale. Huna Discord nifuate DM hapo, sina Discord. Tukuunganishe. Kule kuna wanaume wameshaingia mle ndani, wana mikakati migumu na mizito. Na tuna imani muda wowote na saa yoyote kitaitika. Kitaitika. Hii nchi hatuwezi kupanga tena kwamba tutoka tarehe fulani tuko barabarani. Hawasimami barabarani kuweka beria na magari ya washawasha. Wanasimama wakiwa na SMG. Wanasimama wakiwa na silaha nzito.
Wanasimama na magari ya kivita kwamba wako tayari kwa lolote, na atakayejitokeza ukipinga serikali zawadi yake ni kifo. Sio masiara, hatuzungumzi kutishia, tunazungumzia uhalisia. Tatizo ni kwamba tukizungumza hivi watu wanakuja hapa, unatishia, unavunja. Hatutishii. Nitajieni sehemu ulikokuta kuna beri ya polisi na magari ya washawasha. Hawana maji yale washawasha yale ya kufanya watu sio kuwaua, yaani kupigia tu maji ya washawasha wakimbie, watawanyike. Kwa hiyo ile nguvu kubwa aliyokuwa anaongea na wazazi wetu pale akiwaambia tutatumia nguvu kubwa, anaendelea kuitumia. Hana huruma. Sasa ni lazima na sisi tuwe na mipango mikakati migumu na mizito ya kuweza kuataki serikali. Mpango itapangwa wapi? Hatuwezi kuja hapa Discord, hapa TikTok yako. Hapa ni sehemu ya nondo. Kuwachukua watu kuwaleta Discord, kupanga mipango kimya. Wakitoka ni zaidi ya petroli, ni zaidi ya gesi. Na kitu wanachotuwini hawa jamaa ni kwamba watu wakitoka barabarani, ule mkusanyiko, yani watu wakishazidi wakafika 10 waka barabarani, kwao hawataki. Na ndio maana walipanga, yani walitumia kila namna. Hata kama ulikuwa unaenda sokoni unakwambia hakuna, usiende. Msikusanyike zaidi ya wawili. Ile tarehe 29, baada ya tarehe 29 ile. Walipita askari mpaka na bodaboda. Mwisho jioni saa 9, mwisho sijui saa 10, hakuna kutoka barabarani. Kwa nini? Walijua jamaa wakikusanyika tena, wakirudi CCM inaondoka. Inaondoka. Sasa basi lazima tuwe na mipango migumu ambayo si rahisi wao kuijua. Kuna wameingia Discord ambao pia ni mamluki, tumewagundua, tumewatoa, wanahaha na kuizungumzia Discord vibaya. Lakini wanaume waliobakia ni wanaume ambao wanaishi kwa vitendo. Na mimi niwaambie ma UVCCM, yani tutafanya kila juu chini, yani kwa kadri Mungu atakavyotujalia hekima, akili, nguvu, hii serikali iondoke kwa namna yeyote. Yani tutagawana majengo, mmoja ashuke, mmoja apande. Lazima bato hili, yani lazima mmoja mshindi apatikanike. Yani bado hii game haijachezwa vizuri, bado tuko njiani, tuko yani hakuna, yani lazima ifike hatua mmoja, yani tufanye maamuzi magumu. Maamuzi magumu yataamuliwa na vijana wa Kitanzania, sio wazee. Leo ukimgusa mzee wa miaka 80 70, anakuambia tunzeni amani, kwa sababu anajua muda wake ni mchache uliobakia. Wewe kijana una miaka 30, 28, 25, 27, mpaka 30, 35, 40, una nafasi kubwa, bado una nafasi kubwa, una miaka mingi. Leta mipango yako, leta mikakati yako, tuingie humo. Na mimi nawaambia vita hii ni nzito na ni kubwa, na hii vita ina, yani ni pepeto la kupepetea wanaharakati halisi, wanaharakati uchwara, na hao wengine wafuata mkumbo, wanaokuja kufuata mkumbo kwamba sisi wanaharakati, alafu wakiona ugomvi wanaushadadia. Hii ndio kipindi cha kuwapima, na ni kipindi cha kujua kwamba huyu ni mwanaharakati, huyu sio mwanaharakati, huyu ni mwanaharakati, huyu sio mwanaharakati. Na mimi nasema hivi, wazidi kuvunjika moyo ili tuwajue ambao ni halisi na kina nani. Yaani wasikanyage kabisa huku sasa hivi. Ila yakishaanza wajirudishe, nilikuwa busy, nilikuwa naumwa, nilikuwa na nini, hatutakutambua tena. Tutajua ni bendera fata upepo, bendera fata matukio. Wanaharakati wanajulikana. Na mimi nawaambia kwa wanawake na wanaume ambao mmeshajisacrifice kwenye issue ya kupambania ile taifa, asitokee mtu yeyote kuwarudisha nyuma huko kuvunja moyo. Hata kama amekutukania mama, baba, mwanao, kakudhalilisha, usirudi nyuma ndugu, kwa sababu kazi yako itapimwa sawa na matendo yako. Tuzidi kupambana. Makwazo ni mengi, Lakini tusisimame kwa kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Maisha ni zawadi. Yaani ulivyo leo si utakavyokuwa kesho. Hakuna mtu hapa ambaye anaweza kaniambia kwamba ana guarantee ya kesho kuwepo. Hamna. Hakuna binadamu hapa anaweza kaniambia bwana, mimi kesho nikiamka nitafanya hivi. Utapanga mipango ya mazoea tu, lakini mwenye siri ya uhai wako ni Mungu peke yake. Wote hapa kuna anayejua kwamba kesho atafika. Unaweza ukafika kesho lakini usiimalize. Lakini wengine tuna mipango zaidi ya miaka 10 ijayo. Wapo wana watu wamekufa wakubwa kabisa, wenye hekima, wenye maarifa, wenye uwezo mwingi wa kiakili, hawapo. Si kana kwamba walitenda dhambi sana au walikuwa wabaya sana kwenye jamii, lakini wakati ukifika huwezi kuuzuia. Kwa hivyo sisi ambao tuko hai leo sio wajanja sana wala wenye akili sana, lakini ni upendeleo na ni zawadi ambayo Mungu amempa kila mmoja wetu ambaye yuko hapa. Kuna watu wako hai lakini wako hospitalini, wengine wamevunjika vunjika miguu, wengine wamevunjika vunjika uti wa mgongo, wanakaa kwenye baskeli, wengine wanatamani kuzungumza lakini ndio hivyo hawawezi, wengine wanalishwa kwa mpira. Wewe uko hai leo hii unakuja kupambana na live za wanaharakati wanaopambania haki, unapambana kuzishusha, tena umekazana kuziripoti. Upo hai unakuja unapambana na watu ambao wanapambania haki ya taifa hili. Usilete utoto, usilete mihemko, usilete tabia za kuambiwa au za kusikia. Tuungane, tupambanie hili taifa. Narudia tena, maisha ni zawadi. Leo veteran anaweza kaongea hivi, kesho ukasikia hayupo. Sio kwamba ndo mtashindwa eti kwamba mtatawala, hamtaendelea kupambania taifa. Mtapambania. Kesho anaweza akasimama mtu yoyote, umenipata, akawa hayupo. Sio Silence, sio Pismani, sio God nanilio, sio Bibishani, sio wote ambao hakuna mtu mwenye guarantee na Mungu hapa. Kwa hivyo ndugu zanguni, kwa nyie ambao mko hapa na mnanisikiliza, ninawaombeni kila mtu asimame kwa nafasi yake. Ukiingia kwenye live ukakuta wanasema watu, jiepushe na hizo live. Usikie barazani pa wenye mizaha, neno linasema. Mimi nawaambia watu mnachokifanya leo sio kwamba mnafanya kwa, unaweza kusema unafanya kama ni harakati tu kwamba umejikuta umeingia. Lakini huwezi kujua nguvu iliyokusukuma ukajikuta upo kwenye hizi harakati. Huwezi kujua hata siku moja. Unaweza ukachukulia mizaha kwamba niko hapa tu na sinaongea ongea tu. Kumbe unachokifanya ndio kazi Mungu aliyokuitia uifanye kwenye dunia hii. Ukaona tu mimi bwana naendaga tu pale nasikiliza na ndo. Sio unasikiliza tu. Kila kitu Mungu akikuwekea kiunacho, ujue kina sababu kwenye maisha yako. Na usitegemee Mungu atakuja kuambia kwa sauti, wewe Pismani nimekuambia sijui nenda kwenye hizo live, watie watu moyo, sijui pambania ile taifa. Si bahati mbaya. Upo kwa kusudi. Na Mungu huenda amekupa muda wa kufanya hii kazi. Muda wako ukiisha na uondoa anakuondoa duniani. Sasa unakwenda kutoa hesabu ya kitu ulichokifanyia. Sasa uenda ukaulizwa, bwana ulipambanaje nchi yako? Ah, mimi nilifika pale nikawa na watukana wale jamaa walikuwa wanasema serikali vibaya. Nilipambana kushusha live zao, nilipewa shilingi 5,000 5,000, nikapewa 10,000 10,000, nikaenda kuwashusha. Haya, wewe nenda kule, hukumu yako ni ziwa la moto. Tunaongea kama utani, kama story, lakini hakuna ijuae kesho. Yaani Mungu amekaa kwenye hekima yake. Jeuri ya mwanadamu ni kifo. Hata awe ana mabawa, anavaa suti mbili mbili, anapanda ndege na kutua nchi anayoitaka duniani, ana mafedha kwenye maakaunti, fedha za kila aina ya nchi, bado kwenye ardhi zarudi. Utaingia mochwari kama utapata nafasi ya kuingia mochwari mwenyewe, utakuwa kwenye friji.
Mwenye utalala kwenye jeneza, wengi hawapendi kusikia habari hizi. Na kupa uchungu utambue maisha ni kitendawili. Usicheze na maisha. Wala usilete mizaha kwenye ishu kama hizi za wanaharakati. Wapo watu walileta mizaha wamekufa. Hawapo. Kama upo hai, una nafasi, una muda wa kupambania taifa, una mchango wote kwenye taifa hili, fanya kwa kadri Mungu atakavyokupa hekima na maarifa. Ukiona wenzako wanafanya jambo la haki, usije ukasema oh, wanavunja amani. Sio amani. Toka zamani haki ilitafutwa kwa nguvu. Wengine walipoteza maisha, waliokuwa na hatia na wasiokuwa na hatia. Sasa maisha ni hesabu. Usione umepewa pesa, umepewa magari, umepewa nyumba, unaishi tu kaona ni ujanja wangu, nilipewa ofisi. Mungu anaweza akakupa kitu, akakupitisha, akakupa mafanikio haraka haraka ili ukafanye kazi yake mbele. Sasa wengine huwa wanajisahau, wanapewa maisha mazuri, wanapewa kila kitu wanachokitaka, lakini unakuta ile kazi walioitiwa hawaifanyi, wanaleta mizaha. Na ndio maana wengi wanakuta wanapata magonjwa ya kutisha. Huyu ana kansa, huyu ana ukimwi, huyu ana, unajikuta tu Mungu anakukutanisha na mtu mwenye ukimwi. Tena anakuambia, unajikuta tu unavutiwa naye, unampenda, unaenda naye, unajikuta kumbe ndio siku hiyo Mungu anaenda kukuua na ukimwi. Tena nakuua na ugonjwa wenye majuto. Unakufa huku unaongea. Au anapata tu hasira, anaona tu huyu bora tu niligongesha kwenye bodaboda talifi. Unapanda bodaboda siku hiyo unaona huna hata mazao kupanda bodaboda, unapanda bodaboda, inatoka gari huko imefeli breki na kupasua kichwa, unakufa huko huko. Watu tunabaki kusema amekufa na bodaboda amekufa. Fuatilieni chanzo chake. Huyu mtu alikuwa anashindana na wanaopambania haki. Hata waliosimama kumpinga Musa walikufa, wakina Kora. Ardhi iliwameza. Wakiona Joshua anatoa nani sadaka, wakamwambia Joshua, mbona wewe unatoa sadaka kila siku? Wewe Mungu wako ina maana anakupendelea tu wewe. Tupe na sisi nafasi ya kutoa sadaka. Aliwaambia nini? Kama nimeitwa na Mungu kweli, basi atuamue. Walipopewa sadaka kwenda kutoa, ardhi ilifunguka shwa ikawameza, hawakuonekanika tena, pakafunikwa pale. Kila aliyeshindana na Mungu matokeo yake alikufa. Msiseme tu ni zamani. Mungu huyu huyu tunayemwabudu sisi wa sasa hivi ndio huyo alikuwa mamiaka na mabilioni mabilioni mabilioni, wala hakuna Mungu mpya. Isaya 49 inasema, mimi ni Mungu, yatafakarini mambo ya zamani, mimi ni Mungu. Anarudia tena, mimi ni Mungu na hapana Mungu kama mimi. Mungu anaonyesha ukubwa wake na jeuri yake. Yatafakarini mambo ya zamani. Hapa wote ambao mko hapa, hakuna mtu ambaye hajapitia madrasa akamsikia huyu Mungu. Hakuna mtu ambaye hajasoma Biblia akamsoma Mungu. Dini zote mbili, hata kama ni mganga, lazima kuna sehemu ulipita ukakutana na wazazi wakakufundisha kwamba kuna Mungu. Hata kama ni kiziwi uliandikiwa kuna Mungu. Hata kama ni bubu uliandikiwa kuna bubu. Hata kama ni kipofu kuna namna tu uliambiwa kwamba yupo Mungu. Kwa hiyo usilete mzaha na kushindana na watu wasiokuwa na hatia juu ya maisha yako, ukajiwekea laana, ukajikuta hata unazaa ndondocha au chizi kwa vitu ambavyo yani havina faida. Ukiona watu wanapambania haki, waache wapambanie haki. Huwezi kujua hawa watu wamekutanishwa na nini. Hapa watoto ambao tuko hapa, hakuna mtu amemuita mwenzake. Tumekutana kwenye hizi live, lakini namheshimu kila mmoja kwa sababu najua kwamba kwenye harakati hizi za kupambania taifa, Mungu atakukutanisha na watu ambao hukuwategemea, lakini ni sahihi. Sasa wengine wanakuja humu, wanakaa hapo chini, wanaripoti akaunti, wanawaripoti watu, yani limradi tu akaunti zisiwepo, na wanajisifu, tumewaripoti, tumewashusha. Ndugu, utawashusha ndani ya dakika 5, lakini unaharibu maisha yako bila kujua. Kuna vijana wadogo walipigwa risasi za moto, wamekufa. Nani wa kuwasemea kama sio sisi? Kuna watu walikutwa nyumbani kwao wakabakwa, wakaachiwa magonjwa. Nani wa kuwasemea?
Unadhani ile damu itamwagika bure? Haitamwagika bure. Ile sio ya mbuzi. Yule ni mtoto wa mtu na ni mwanadamu aliyokuwa anaishi kwa pumzi ya mtu. Yaani ukija hapa ukashusha live, ukija hapa ukabeza tunachokizungumza, uwe na uhakika unaungana na wale ambao waliowaua wale watu. Kwa hiyo usishangae atakayokukuta kwenye maisha yako. Ni heri tu ukajiondokea. Huna kitu na lakini heri ukajiondokea. Nenda kwenye live nyingi, zipo nyingi. Kuna live za tap tap, uone paja, tap tap ni tikisa tako moja. Nenda huko. Kwa nini uje kwenye live za watu ambao wanapambania haki? Ulete mizaha, ulete utani. Ninaongea maneno haya hayatapita bure. Na kuhakikishia. Mimi nakwambia usicheze na live ya haki. Babu zako na baba zako walicheza na live za haki, walicheza na mambo ya haki, lakini matokeo yake waliishia kupata mauti. Waliishia kupata mauti. Hakuna aliyeshindana na Musa alimaliza maisha yake vizuri. Wote walikufa kifo cha aibu. Fuatilia manabii wote hata walioshindana hata na kina Mtume Muhammad. Wote maisha yao yalidhalilishwa, walikufa kifo cha aibu. Huu mwezi kila mtu anarudi kwa Mungu wake, anamwomba Mungu. Sio Wakristo, sio Waislamu. Tunauheshimu na ni mwezi ambao tunaupenda sana. Kila mtu anaomba kwa nafasi yake. Kuna watu wamepata nafasi ya kufunga, kuna watu hawakupata nafasi ya kufunga. Niwatoe moyo ndugu zangu, mliopata nafasi ya kufunga mtuombee na sisi ambao hatujafunga. Maanake maombi yenu yana nguvu sana. Wala usijidharau. Wewe mmoja tu ukiomba kwenye taifa, uwe na uhakika Mungu anakusikia zaidi ya mimi ambaye nikiomba labda kila siku. Yaani waliofunga Mungu awatie nguvu na awatie moyo huko mlipo. Kwa sababu huu mwezi hatuna uchaguzi. Labda ambaye hajafunga ni mganga peke yake. Lakini waliofunga Mungu azidi kuwatia nguvu ndugu zangu. Lakini pia na wenyewe ambao mjafunga pia ni mwezi ambao mnatakiwa mheshimu watu waliofunga. Lakini pia tuzidi kuombeana sisi kwa sisi. Lakini pia tuombeni taifa. Serikali inatenga mabilioni ya fedha kupambana na hizi live. Inatumia Watanzania wenzetu kabisa kuja kushusha hizi live. Mmeona kilichotokea Kenya, watu wamefunga safari kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine kwenda kupoteza maisha ya watu wasiokuwa na hatia. Wametumia gharama kubwa kumfuata Maria Sarungi na Mshabaha, kuwamaliza wakina Sativa, kuwaua, sio kuzungumza nao, kuwaua. Ndio taifa lilikofikia. Hasa angalia Mungu anavyowadhalilisha. Wamekamatwa tena, kiongozi wao ni mtoto wa rais, anajiita Rais Samia Suluhu Hassan, huyo Abduli. Je, na hali na hilo pia hamjalisikia? Hayo yote Mungu anawaonyesha na anawasikilizisha kwamba mjue kabisa kwamba vita mlionayo sio ndogo. Kwa hivyo kila mtu asimame kwa miguu yake. C6 atasimama kwa miguu yake. Baby atasimama kwa miguu yake. The Process atasimama kwa miguu yake. Dorcas kwa miguu yake. Maboy kwa miguu yake. Silence kwa miguu yake. Peaceman kwa miguu yake. Na wanao comment hapo chini wakina Feza, Sifas, wote watasimama kwa miguu yao. Hili taifa wote ni viungo. Kila mtu atakaa kwa nafasi yake. Huyu atakomenti makopa kopa, huyu ataongea. Huyu atajaribu kwa block watu wasije wakashusha live, huyu akata tap tap. Ndivyo Mungu alivyotugawa. Hatuwezi wote tukapanda hapa juu kuzungumza. Na ndivyo mtu atakiwa, kila mtu atamlipa, kila mtu sasa na kazi yake. Wote hapa tutalala kaburi moja, wote tutalala kwenye ardhi. Wala neno langu halitarudi bila mavuno. Jeuri ya Mungu hiyo. Acheni utani. Tupambanieni haki, tutafute wote. Hili taifa tunapokuja kuzungumza na kupambana na hii serikali ya kidhalimu, kumbukeni tunawasaidia watu wengi. Kuna watu wako mahospitalini wana magonjwa ya kutisha na hawapati huduma kwa sababu ya maisha yao wanayoishi, hawana fedha. Lakini kuna mtu anasafirisha makaa ya mawe kila siku, gari moja la thamani ya milioni 200 linapeleka bandarini kusafirishia wazungu.
Kuna mahospitali mtu anakwenda hospitalini leo hii ana shilingi 3000, kumuona daktari shilingi 2500, anabakia na 500 ya nauli. Anakwenda anapima, anaambiwa dawa ni shilingi 15,000. Anarudi nyumbani anakuja kufanya kazi na ugonjwa wake huo huo. Alafu anakwenda kununua dawa ya kujitibu. Lakini kuna mtu anatenga milioni 20, milioni 30 anakwenda kufanya birthday Dubai. Hamumuogopi Mungu ndugu zanguni? Je, hichi mnachokifanya sio haki? Kwa hivyo kazi yenu mnayofanya hapa ni kubwa zaidi mnavyofikiria. Na Mungu akai kimya. Mungu anawatazama kwa jicho la tatu. Na ndio maana wengine hawakosi bando. Unajikuta tu unapata hela ya bando. Watoto bando wanakupa. Yaani unafikiria mbona sasa hivi kama vile watu wananipa bando sana. Kumbe Mungu anatumia njia zake kukupa bando ili uweze kufika hapa utaptap live zishuke. Ufike hapa utume makopa kopa ili live zishuke. Wengine uchumi wao umekuwa mzuri, unakuta wanakula vizuri, wanavaa vizuri, hawana mihemko tena na mahangaiko ya tangu zamani kama ya zamani. Unajikuta maisha yameenda tu vizuri, anasema tu maisha yangu yamebadilika sasa hivi. Sio yamebadilika. Mungu amekufanya uwe hivyo ulivyo sasa hivi ili uweze kusimamia haki. Nataka nikuhakikishie. Unajikuta mtu alikuwa na kazi, anajikuta tukapata kazi ya kukaa sehemu moja. Kumbe ile kazi kukaa sehemu moja ni ili Mungu amempa hiyo kazi ili aje hapa ataptapu, apande hapa juu apate muda wa kuzungumza. Wengine zamani walikuwa wana kazi za maheka heka, hata simu hawana muda wa kushika. Lakini Mungu anawabadilishia maisha yao kidogo kidogo tu kwa namna fulani hivi ili waweze kuja huku tuungane kwa maendeleo taifa. Ndio maana hizi live zinawaumiza wachawi na waganga na hawa wanaotafuta naniliu pesa kwa naniliu kwa njia ya ufisadi na kuua watu. Hauwezi kujua nyinyi mnawaumiza kiasi gani hii CCM mnaiumiza kiasi gani. Mnaiumiza kwa kiasi kikubwa. Kuna maaskari ma OCD. Kuna wengine wakuu wa vituo vya polisi wako hapa wanasikiliza. Lakini lengo lao sio lengo letu sisi. Wao wanakuja hapa kusikiliza hao watu wanazungumza nini. Wengine wanajua kabisa tunachokizungumza ni haki. Lakini kwa sababu ya sheria waliowekewa na serikali wanaogopa. Wanatamani wangekaa hapa wakasema C6 ulivyozungumza hivyo ni sahihi kabisa. Lakini hawawezi kwa sababu sauti zao zinajulikana. Lakini wanafurahi kuona hizi live. Ndugu zanguni, mimi nimalize kwa kusema hii haki ya nchi inaonekana kama vile inalegea kwa sasa hivi kutafuta, yani kama vile wanakati wamerudi nyuma. Sio wamerudi nyuma kweli, na sio kwamba wamerudi nyuma. Kumbukeni kabla ya kurudi nyuma hapa nyuma tulikuwa tuna magomvi makubwa sana. Wengine tulimuomba Mungu tukamwambia Mungu, hebu fanya maamuzi magumu, tuamue na hawa watu wabaki ama sisi tuondoke, au sisi tubaki wao waondoke. Wengi wamejikuta wanakosa bando, wengine wamepoteza simu zao, wengine hawawezi, wanapoteza tu ile nguvu ya kuja huko, hawaji tena. Mtu anamwambia mbona huji live? Hata sijisikii kuja live. Kwa nini? Walikuwa wanakuja huku sio kwa ajili ya kutafuta haki. Walikuwa wapo kwa ajili ya kusimamia ugomvi na kuita watu ni mamluki na kutukana watu na kudhalilisha watu. Unamdhalilisha mwenzako, hujui alikotoka, hujui kilichomvutia hapa kwenye hizi harakati. Pengine kampoteza mama yake siku ya maandamano, pengine kapoteza ndugu yake, pengine alidhulumiwa, pengine amedhulumiwa kwenye mahakama. Yuko hapa, yuko hapa, wote wako hapa. Wengine wako hapa wamepewa kesi, walipewa kesi, wanatoka wako magereza, wamepewa miaka 30, lakini wanaingia kwenye live kwa kificho. Nyinyi mnafanya masiara ndugu zanguni. Wengine wamepewa kesi ili nyumba zao ziuzwe. Mwingine kapewa kesi, askari kampenda mke wake, kampa kesi tu, yuko ndani miaka 2 sasa. Mtu anakufuata DM C6, unakumbuka ulivyokuwa mnazungumza pale, ulinigusa sana. Mimi nilioa mke ndani ya mwezi mmoja, kumbe yule mwanamke alikuwa na bwana wake ambaye alikuwa ameanza muda mrefu, lakini walikuwa hawajaoana. Na yule bwana kumbe ana mtu wake. Mimi nilipopata nafasi ya kumuoa yule dada, yule jamaa alipopata habari ni askari, akanipa kesi. Nimefungwa sasa na miaka 4. Na yule mwanamke nasikia sasa hivi ana mimba ya huyo jamaa. Fikirieni.
Fikirieni tu, fikirieni inavyoumiza. Alafu mtu anakuja hapa, anakuja kupambana na kushusha hizi live. Unafikiri Mungu atakuacha salama?
Limeisha.
Wewe unadhani unachukulia masiara kwamba Mungu ni mjinga kiasi hicho? Hey. Mimi nasomaga Biblia, nasoma Qurani, najifunza kwa sababu neno linasema kwamba mtafuteni elimu msimwache akaenda zake. Pamoja na shughuli nyingi za duniani zinazokutana nazo, lakini pia najitengea muda wangu wa kusoma neno la Mungu na kulitafakari. Huwa nakutana na baadhi ya maandiko yananifanya nabadilika, yananirudisha kwenye nafasi ambayo si ya kawaida. Lakini niwaambie na nyie pia ambao mko hapa, pamoja na shughuli nyingi za na mihangaiko ya dunia hii, pamoja na kwamba unachoka sana, iwe ni Mkristo iwe ni Muislamu, tafuta hata sekunde 30, soma hata maandiko mawili matatu ya tafakari kwenye kichwa chako, sio kwenye Biblia, sio kwenye Korani.
Tuangalie kwa chakula hapa inaandaliwa. Kuna kwa pigana kwa chakula. Nenda kupika. Kuja.
Soma, usiishi tu kufuatilia umbea.
Pika. Tuenda kupika.
Kama sikio lako na moyo wako utakuwa mwepesi na wenye kiu ya kusikiliza mambo ya umbea, mtu kadhalilishwa, mtu kabakwa, stori za mapenzi, stori za nini, sikio lako likiwa lina kiu ya kusikia hayo, ndugu, uwe na uhakika wewe ni wa kuzimu tu, ukubali ukatae. Yaani pamoja na kwamba utafanya ufedhuli wa dunia nzima, yaani utafanya uhuni wote na wewe ni muhuni labda, lakini usisahau kwamba kuna kitu, kuna Mungu dunia hii. Nitakuwa nikilisema hilo, nitakuwa nikipiga nondo. Tutakumbushana, maisha yasonge mbele. Tusiishi kwa mazoea. Dunia haina mwenyewe. Farao na jeuri yake mpaka akakojolea watu kwenye utosi. Yuko wapi? Yuko wapi Farao aliyeshindana na mkono wa Mungu uso kwa uso, akimdhalilisha mtumishi wa Mungu Musa, akimwambia wewe, mimi nina waganga wenye nguvu zaidi yako, unatupa fimbo yako inakuwa nyoka. Mbona wapo waganga wangu nao wanatupa fimbo zao zinakuwa nyoka? Aliinua kinywa chake akasahau kwamba pumzi anayoishi nayo ni mali ya Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile wapo manabii wakubwa dunia hii walikuja, wakaishi, wakatenda miujiza isiyokuwa ya kusemekana katika namna ya kawaida, wakazungumza na kila wanyama kwa hekima na busara Mungu aliyowajalia, wakapewa utajiri ambao huwezi kuzungumza. Mnasema Elon Musk ni tajiri? Elon Musk anaweza akachinja ng'ombe 600 kwa siku moja. Mfuatieni huyo anajiita Suleiman, aliomba hekima na maarifa, alichinja kwanza masuria 300. Fanya mchezo, unafanya mchezo, 300 masuria, wanawake hao. Mimi nisiwachoshe ndugu zanguni, huenda nikawa naongea na wachoshe, lakini tumkumbuke Mungu, lakini pia tusishindane na hizi live kuzishusha. Live za wakati zimepungua. Tusivunjane moyo. Hata kama ulitumika kumvunja mwenzako moyo, muombe msamaha, arudi tena. Msivunje wenzenu moyo ndugu zanguni. Biblia inasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yule aletaye makwazo. Adhabu yake inasemaje mstari unaofuata? Ingemfaa afungwe jiwe kubwa shingoni mwake, atupwe baharini. Hebu tafakari kidogo hiyo adhabu. Ilifikaje mpaka Mungu anazungumza kauli kama hiyo? Makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yule aletaye makwazo. Ole wako wewe unayekuja hapa kukwaza wengine na kuwakatisha tamaa wenzako wasiendelee kupambana na hizi harakati. Kuna siku utajibu, na uenda ukajibu upo kitandani unanyosha uji na mpira, au ukajibu tayari una ugonjwa usiotibika, au ukajibiwa wakati mwanao yuko kwenye matatizo. Manake usipokinywa kikombe wewe mzazi, kumbuka mwanao anaweza akakinywea na ukamuona ukiwa hai, ili roho ikuume jinsi watu wanavyoumia roho wanaposhusha live zao kupambana na serikali dhalimu. Na waambie, utafanya leo utasahau. Mwanadamu ana tabia ya kusahau. Wewe shusha live tu, wakatisha wenzako moyo tu, utakuja kulipwa wakati umeshasahau.
Hujui kilicho, yani wengine huwa maisha wanayoishi sasa hivi ni matokeo ya jinsi walivyokuwa wameishi huko nyuma. Nawaambia, yatafakarini maisha mlioishi huko nyuma. Asanteni kwa kunisikiliza, Mungu awabariki. Lakini vijana ambao hawajaingia Discord, nimalizie, waje Discord. Kule kuna mipango mikakati migumu na mizito inayoendelea kule. Asanteni sana, Mungu awabariki mchana wa leo.